Watu wawili wamefariki na wengine 70 kupoteza makao yao baada ya moto kuzuka usiku wa kuamkia leo katika mtaa wa mabanda wa Mathare. Kulingana na mashahidi, moto huo unadaiwa kuanzishwa na kundi la vijana waliojaribu kulipiza kisasi.
Krismasi hujia wengi kwa raha si haba, lakini kwa wenyeji wengi hapa Mathare watasalia hoi na wenye karaha. Hii ni baada ya zaidi ya familia 70 kupoteza makao yao kufuatia moto mkubwa uliozuka mtaani humo na wengine wawili kupoteza maisha yao. Kulingana na kijana mmoja aliyempoteza kakake kwenye moto huo, ni moto ulioanzishwa na kundi la vijana waliopania kulipiza kisasi. Wanadaiwa kuivamia nyumba hii saa 2 usiku na kuwatoa uhai vijana hao wawili kabla ya kuwasha moto huu.
Walimfungia ndani ya nyumba mpaka wakamteketeza wakiwa watu wawili na rafiki yake ambao kwa wakati huu simtambui ni nani.
Si hayo tu, vijana hao wanadaiwa kuchoma maduka na magari na kusababisha moto huu mkubwa. Ni moto ulioenea kwa masaa mengi kabla ya zimamoto kufika.
Makarau walikuwa hapa mpaka kitu saa 6, tukaona sasa tuko safe, tukarudi kulala. Kitu half an hour hivi tena tunasikia moto, ndio hiyo moto inawaka. Hiyo moto imechomeka mpaka kitu saa 12.
Mi vitu yote ni vichomekee kwa nyumba, hakuna chenye niliokota hata kitu moja, niko vile niko hivi.
Hakuna kitu nimekata moja mimi. Mimi nimetoka na long moja na shati moja na inawea moja na viatu moja peke yake. Masini yangu yote imechomeka, hakuna kitu nimeokoa. Kwa customer yote hakuna kitu nimepata. Mimi sasa nabaki vile unaona hivi na mkono yangu tu.
Wakazi hao wamelalamika kuhusu ukosefu wa usalama katika eneo hilo na kuomba japo kuwepo kwa kituo cha polisi ili kupunguza visa kama hivyo. Saida Swaleh, KTN Leo.